Miwili iliyopita nyuma kulikuwa na sakata linazungumzwa sana la uwekezaji wa bandari, lakini sakata limekwenda, kila mmoja aliyezungumza amezungumza na kila mmoja alikuwa na haki ya kusema, na watu wengi sana wamesema. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya, wiki moja iliyopita kuna baadhi ya watu wamekamatwa, akiwemo Dr. Slaa na vijana wawili ambaye ni Mdude na Mheshimiwa Mwabukusi. Wamekamatwa. Baada ya kukamatwa, kumekuwa na maneno yanayotengenezwa, na nataka nizungumze wazi na dunia ijue na Watanzania tujifunze sana kusimamia haki na kusimamia ukweli. Nimesikia juzi chombo kimoja au mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba, dada yangu Nkya, na baadhi ya wataalamu wengi wa kisheria kupitia kituo cha haki za binadamu wanasema kwamba Dr. Slaa, Mwabukusi na Mdude wamedhulumiwa, wamekamatwa kwa sababu ya misimamo yao ya kutetea masuala ya uwekezaji. Maneno haya ndugu zangu, ni kama nyinyi viongozi ambao mnasema kila siku mnazijua sheria, haya maneno ni ya uongo, si ya kweli. Tuzungumze tu ukweli, afu tuachie Watanzania watachuja, wataamua. Hawa watu hawakukamatwa kwa sababu ya kuzungumzia masuala ya bandari, mikataba DP. Hawakukamatwa kwa sababu hiyo. Tufike Watanzania tuwe wa kweli. Iko humu clip kwenye simu yangu, anazungumza Mheshimiwa Dr. Willibrod Slaa, na naweza nikaifungua na wote mkaisikia. Kama mjaiona mtataka ushahidi nitakupeni ndugu waandishi. Willibrod Slaa ambaye ni mtu mzima, amekuwa balozi, anazungumza, anasema sasa wanataka waliamshe dude kufanya maandamano, na anasema wazi kwamba tutaipindua serikali, tutaiwajibisha serikali. Na baadaye kuna klipu ya pili ya ndugu yetu Mdude, amekwenda mbali, kazungumza wazi kwamba watafanya, anakuja Dar es Salaam kuandaa mikakati maalumu ya kufanya maandamano. Maandamano hayo atahakikisha yataanzia Dodoma, Dar es Salaam, yatakwenda kwenye ofisi za viongozi wa serikali ambao ni wezi. Anasema hivyo, na mimi najua anayethibitisha wizi wa mtu ni mahakama, lakini yeye alishawahukumu, anasema ataingiza maandamano kwa viongozi wa serikali ambao ni wezi. Na baada ya hapo anasema wavamie vituo vya polisi, wapige moto, waue watu. Anasema wavamie ofisi za CCM. Bahati nzuri mimi sio msemaji wa chama, lakini nanukuu maneno aliyosema. Hata kama angelisema atavamia hoteli au atavamia nyumba kulala wageni guest house au atavumia mgahawa wowote, bado ni kosa, linabaki kuwa kosa. Kwa maneno haya tu aliyosema Nyangali Mdude, akitoa ndani ya kinywa chake yeye kama mwanasiasa na akihamasisha watu wafanye uhalifu huo wa kupindua serikali kwa njia ya maandamano, inatosha wazi kuwa mhalifu, na inatosha wazi Inspector General wa polisi kuweza kuwakamata, kwa sababu nchi hii ina vyombo vya kisheria, ina vyombo vya ulinzi na usalama, ina vyombo vya dola, na jeshi la polisi kazi yake ni kukamata, kuhoji, kusachi na kufikisha mahakamani. Sasa nimeanza kupata wasiwasi kwamba nimemsikia dada yangu Nkya pale anasema yeye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba, lakini mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba huyu na watu wa haki za binadamu wanasema wao wanasimamia haki za binadamu, serikali imekosea kuwakamata. Lakini hiyo haki ya binadamu inakuwa kwa wale wahalifu tu, haki ya binadamu haiko kwa upande mwingine. Kama kweli ni swala la mkataba wa bandari, kwenda kuvamia vituo vya polisi kuhamasisha watu, kulikuwa kuna husiana nini na mambo ya uwekezaji? Uwekezaji wa bandari ya kuingia polisi wala IGP wala RPC wa polisi, ni serikali na DP. Haya, polisi ulikuwa unaingiza wa nini? Na kazi ya polisi ni kutulinda mimi na wewe unaandamana. Haya, au CCM uliosema utavamia ofisi zao ukapige moto uue watu, alafu unasema kwamba watu wameonewa. Kwa nataka niwape nasaha zangu, hivi vyombo vinavyojiita kazi yake kusema wao ni watetezi wa haki za binadamu. Haki za binadamu hazipo kwa wahalifu tu. Angalieni na upande wa pili, wangeleta watu madhara gani?
Kwa sababu wametamka wao kwamba wanataka waipindue serikali. Haya, wanasema wanaandamana wakavamia vituo vya polisi. Hivi kwa akili ya kawaida kituo chochote cha polisi kina amali ya silaha, na hatujui watavamia vituo vile wamejiandaa vipi. Je, wangefakiwa watu kuwataki vituo vya polisi wakapola silaha, hivi wangeleta madhara gani katika nchi? Alafu wanasheria mnasimama mnasema kuna wanasheria 100 wanakwenda kuwatetea. Hata wakitetea haki tabaki kuwa ile ile, kwamba wamefanya kosa litabaki kuwa kosa na kukamatwa ni haki yao. Haya, tukikuulizeni hao wanasheria 100 watatetea vipi hiyo kesi? Sababu mambo ya kushangaza. Ndio unajua kwamba Tanzania tuna matatizo na tuna shida. Wanasheria 100 wakatetee kesi moja, hiyo kesi wanaitetea vipi? Sasa msitufanye Watanzania kama ni watu wajinga kutishiwa tishiwa masuala ambayo hayaingia akilini. Kwa hiyo nataka niseme niufahamishe ulimwengu na dunia ijue hawa watu ni uongo, hawakukamatwa kwa sababu ya kupinga uwekezaji. Wamekamatwa kwa maneno yao machafu ambayo hayavumiliki duniani popote. Serikali yoyote, hata iwe serikali yangu, serikali yako, ni sawa na mtu kakaa nje ya nyumba yako anasema anafanya maandalizi ya kuvamia nyumba yako, nikifika nyumbani kwako nitaua mkeo, watoto. Kwa mtu mwenye akili lazima yule mtu mdhibiti kabla hajaingia nyumbani kwako akaleta madhara. Sasa Inspector General kwanza tumpongeze na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuwawahi hawa watu. Hatujui walikuwa na mapinduzi ya namna gani. Hawa kina Nki ambaye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba anasema ni uongo eti kama kupindua serikali zote zinapinduliwa na majeshi ya ulinzi na usalama, yanapinduliwa na vyombo vya ulinzi na usalama, polisi ametaja ndio wanaopindua ni wanajeshi. Lakini hao watu wamesema wana kundi lao kubwa. Sasa wao ndio wanatakiwa watueleze, kwa sababu sio kwamba serikali imesema imetengeneza agenda. Wao ndio wamesema watapindua serikali. Sasa wao, mama yangu Nkia, ndio ungewauliza hawa vijana kina Mdude. Mdude, ulisema utapindua serikali, una jeshi? Labda nalo jeshi, sisi hatujui. Sasa mtu anafika anasema nitapindua serikali, maana kafanya maandalizi ya kutosha, ana silaha za kutosha, ana jeshi la kutosha, ana watu wa kutosha. Sasa kukamatwa ni haki yake, akahojiwe, polisi ijiridhishe, ikimaliza uchunguzi wake ipeleke mahakamani. Mahakama itatafasiri sheria kwamba huyu mtu ana haki ya kupewa kesi gani, au kesi aliyopewa ya sijui ya uhaini, sijui kesi ya namna gani, mahakama itatafsiri tu. Lakini ninachosema, maneno ya propaganda yanayotambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba serikali imewaonea, serikali haijawaonea, iko sahihi, na sio kwa hawa tu, yoyote, hata mimi, hata wewe, hata yule atakayetoa maneno hayo ana haki ya kukamatwa. Mfano, tunaona nchi zinaingia kwenye machafuko. Nchi kama Sudani zilianza hivi hivi, watu walifanya maandamano, hatima yake jeshi likachukua serikali, wakamwondoa Omar Bashir. Leo hii Sudani hakuna nchi tena, ni risasi tu. Sudani imekuwa uwanja wa vita, na ushahidi, wanafunzi wote waliokuwa wakisoma elimu za tiba kule wote wako Muhimbili hapa, wote. Sasa mnataka na sisi tuwe kama Sudani? Libya maandamano yalianza hivi hivi kidogo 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 kidogo, hatimaye yake watu wakafika Tripoli, wakaivamia ikulu, wakamuua Gaddafi. Hatimaye yake nchi imeingia katika matatizo. Mnataka na sisi iwe namna ile? Yemen maandamano yalianza hivi hivi, hatimaye yake wakamuua rais, nchi imeharibika mpaka kesho risasi zinalindima mitaani. Kwa ndugu zangu, hii ni nchi yetu sote. Swala hili halina udini wala halina usiasa wala halina uchama. Hili ni swala la Watanzania wote. Tunayo haki ya kupaza sauti, tunayo haki ya kusema walilolifanya ndugu zetu Mdude na ndugu zetu wale wanajiita wanasheria. Na mimi napata wasiwasi, hivi kweli mtu uliyekuwa na degree ya sheria, una masters ya sheria, unakubali kuongozwa na mtu kama Mdude? Willibrod Peter Slaa, wewe uliaminiwa na serikali hii ya CCM unaotuambia sisi tuchukie. Unajua mimi na kitu nitakuelewa. Watanzania tumeumbwaje? Mbona sisi tunakosa uzalendo na ukweli? Na bahati mbaya mtu akizungumza wanatengeneza maneno kwamba oh, we mshenzi, wewe umepewa hela. Nani apewe hela brother? Serikali itanunua wangapi? Mimi sipewi hela, mimi sinunuliwi. Mimi sinunuliwi katika watu wenye misimamo ya kutokununuliwa. Wallahi billahi, na hapa na Mungu ni shahidi, mimi sinunuliwi na hakuna wa kununua. Katika watu waliokuwa wakikosoa serikali nchi, mimi nipo namba moja. Mimi nimekaa jela zaidi ya mara 10. Nimekaa jela zaidi ya mara 10 kwa Kusimamia haki na kusema ukweli. Lakini kwa hili na mengine tunaionea serikali hatutendei haki. Tunataka kumhujumu Rais Samia Suluhu, Makamu wa Rais Mzee Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na baraza la mawaziri na serikali yote kwa ujumla. Hatuitendei haki. Na Watanzania tutoe na saa zetu tubadilike, sababu tumejengewa kasumba kwamba mtu yoyote akisimama kutukana serikali au kutukana viongozi anahesabiwa kwamba ni jabali, ni jasiri na ni mwanaume. Ila mtu akisimamia haki kueleza ukweli anaonekana yule ni mtu dhaifu dhaifu. Ndugu zangu, hata viongozi vya dini vinataka kuheshimu mamlaka. Viongozi dini zetu zote, Uislamu, Ukristo, unataka tuheshimu mamlaka. Mamlaka yoyote iliyopo imetoka kwa Mungu. Tukubali tusikubali, Mungu ndiye anayetoa mamlaka. Kwa hali hii inayokwenda, mfano hata wewe uwe rais Bwana Mdude, au Bwana Tundu Lissu awe rais, au Bwana Mbowe au rais, hivi utakubali ufanyiwe mnayoyafanya? Waswahili wanasema sheria ni msumeno, inakata nyuma na mbele. Sasa ili unataka kumfanyia mwenzako, uliangalie wewe, ungefanyiwa wewe, ungejisikia amani? Nimalizie na kuzungumzia mzee Willibrod Slaa. Slaa ni mtu mzima, ni baba yetu, ni msomi na nakuheshimu sana kwa sababu maisha yako yote ulianzia kwa mtumishi wa kiroho, ulianzia kwa padri. Padri ni mtu aliyesoma sana shule, ni mtu aliyesoma sana elimu ya kiimani. Una elimu nzuri ya theology, philosophy, psychology unayo nzuri, lakini mzee, nenda ukajiulize mara mbili mbili, yawezekana ulifanya uhalifu sana wa kiimani kanisani kwako, na hii yawezekana ni laana ya Mungu inakusumbua, kwa sababu haingii akilini hata siku moja. Willibrod Slaa ulikuwa Chadema, ulikuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakati wa uchaguzi wewe ndio ulijitoa Chadema ukasema ni unafiki uliotukuka kukubali kumchagua Edward Ngonyani Lowassa, ukatushawishi na sisi tusimchague, na tukumchagua kwa sababu ya mdomo wako. Aliposhinda Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pombe John Magufuli, wewe ukateuliwa kuwa balozi. Kile iliyofanyika nchi hii iliyofanya serikali dhidi ya wapinzani, wewe ulikuwa una support na unaunga mkono, unasema ni jambo zuri sana, wakati unakula kuku kwa mlija ukiwa Ulaya. Muda wako ulivyokwisha wa utawala wako wa ubalozi, ulivyorudi nchini, Slaa umegeuka tena bidu, unasema serikali mbaya. Sasa mbona hata sikuelewi mzee, hii ndio elimu. Kwa hiyo CCM wakikupa tena mamlaka mengine utatuaminisha ni wazuri, wakikuvua mamlaka muda wako kisha ni wabaya. Hatuwezi kuishi na wazee vigeugeu kama wewe. Lazima tujifunze jamani, Watanzania wenzetu, hawa watu hawapo kwa ajili ya nchi, wako kimaslahi, ni after money, wanatafuta mamlaka yao wao wenyewe binafsi. Na sasa hivi kiukweli hawana la kusema tena, serikali inafanya kazi, barabara tunaziona, meli ndio hizo, bwawa la umeme ndio hilo, mashule ndio yanajengwa, elimu bure kuanzia darasa la 7 mpaka kidato cha 6 bure mtu anasoma. Sasa huko elimu ya juu chuo kikuu utajua wewe mwenyewe, lakini elimu ni bure Tanzania. Vituo vya afya ndio vinaje. Kwa hiyo hawana la kusema sasa. Baada ya kukosa la kusema, yanatengenezwa mambo ili mtutie kwenye matatizo. Hatuwezi kukubali. Hii nchi ni nchi ya kidemokrasia. Kama mtu anataka kuwa kiongozi asubiri 2025, atapita barabarani, atafanya kampeni, tutamchagua kwa sera zake. Lakini swala la kukamatwa Dr. Willibrod Peter Slaa na ndugu yangu Mdude na mwanasheria Mwabukusi lipo kisheria, hata mimi ningemkamata. Na tena tushukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina ubinadamu. Mambo haya wangeyasema Rwanda kwa Paul Kagame au kwa Yoweri Museveni Kaguta, saizi wangekuwa katika wakati mgumu sana, wanajuta. Lakini nchi yetu inafuata demokrasia, ipo inaangalia utu wa mtu na haki za binadamu, wako makini sana. Kwa maneno ya kumlaumu IGP ni maneno ya kutokumtendea haki Inspector General wa polisi. Hatumtendei haki kwa sababu amewakamata kisheria na kihaki. Swala la kukataa kula, tunasikia kwamba wamesusa kula. Sasa nyinyi mkisusa, sisi twala, kwa sababu nyinyi si watu wa kwanza kukamatwa. Unasusa kula ili iwe nini kwanza? Mambo ya kususa susa ni mambo ya kike. Anayesusa kula ni mwanamke. Hata nyumbani mkigombana, mwanamke ndio anasusa chakula.
Wewe mwanaume unajiita jabali huku laiani, unakamatwa na polisi unasusa kula. Mambo gani hayo ya kike? Kula chakula ili ukasimame mahakamani useme uliokuwa ukiyasema, uoneshe wanaume wako. Nelson Mandela alikamatwa na makaburu akususa kula. Sasa alikuwa mpiganiaji haki za binadamu wa uhuru wa South. Hakususa kula. Kwa na wewe upaswi kususa kula chakula ili uoneshe mapambano. Kususa kula ni kuonesha wazi kwamba ulioyafanya sio ya haki, sio ya kweli. Unatamani ufe ili ukakutane na Mungu, na Mungu hawezi kukutana naye kwa sababu wewe ni mhalifu tu. Na siwezi kutafsiri kwamba ni mhalifu, mahakama ndio tafsiri. Lakini mimi binafsi naona hukutenda haki. Na kususa kula bado ni kosa kisheria. Unataka ujiue. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, nimekuiteni dunia ijue hivyo na watu wote wajue hivyo kwamba mambo yaliyofanywa na hao watu watatu hawakukamatwa kwa sababu eti wanapinga mkataba wa DP. Waongo, na dunia ijue, na klipu zipo, mtu akitaka atamuonyesha. Wamekamatwa kwa sababu ya kutaka kumobilize, kuivuruga Tanzania, kufanya mapinduzi kwa njia ya maandamano, ambalo ni kosa kisheria popote duniani. Kama Warabuni, nchi za kifalme za kisultani, saizi wangekuwa wale mabwana, majina yamebadilika, wameitwa wote ni hayati. Lakini nchi yetu haifanyi namna hiyo, ni nchi ya kidemokrasia. Ndio maana imewakamata, inawapeleka kotini. Sasa mambo ya kututisha, sijui kuna wanasheria 100, hata upeleke wanasheria 100. Mimi ningeomba kwa busara nzuri, mngekuwa ni watu wenye uwezo wa kufikiri. Wallahi billahi, mngesimama mkaomba radhi tu. Mama, tulikosea, ni wanao, mimi Mdude ni sawa na mwanao, nilikosea nchi yangu, naomba Tanzania mtusamee, serikali yangu nisamee, rais wangu nisamee, vyombo vya ulinzi vinisamee. Serikali itakusamee. Samia akatoa watu wengi jela, kuwatoa kwao sio kwamba wengine wakufanya, wengine walifanya lakini kawasamehe. Ndio maana ya kusamehe. Kwa hiyo kusamehewa au kutolewa jela si kwamba hukufanya, unaweza kuwa ulifanya, lakini serikali inaona umetubu, umekiri kosa lako, unatolewa. Ndio maana kuna kitu kinaitwa msamaha wa rais. Ndugu zangu, mimi niishie hapo. Kama kuna mtu mwenye swali, nakaribisha maswali manne. Naam baba.
Jina langu naitwa Humphrey Shao, natoka Nukuu Media Group.
Naam.
Tumesikia tamko ambao umekemea kama la mpya na kina Mdude wamekamatwa, lakini bado wewe kama kiongozi wa dini, kuna baadhi ya viongozi wa dini wanasapoti uovu huu. Unatoa wito gani au unatoa neno gani kwa viongozi wa dini ambao wanaendelea kusapoti uovu huu unaoendelea nchini?
Kwanza ni swali zuri. Kwanza mimi nataka niseme viongozi hao wa dini nchi yetu hii, ndugu yangu, ni viongozi tuliofilisika kidini. Haki ya Mungu. Haingii akilini, unaona watu wako wanafanya maovu, wanavunjia heshima serikali ambayo imekupa kibali wewe kiongozi wa dini, umejenga msikiti au kanisa, na watu wanapokuja kwenye nyumba yako ya ibada, serikali ndio inatoa ulinzi, alafu kuna mtu anakwenda kuvuruga huo usalama na umoja wa Tanzania. Wewe shekhe au mchungaji unasapoti maovu yale. Huyu si kiongozi wa dini, ana agenda yake ya siri pembeni. Mimi niwaombe viongozi wa dini ambao ni viongozi kweli wa dini wa kiroho, tujitahidi sana na mjitahidi kukemea haya mambo yasijirudie na wala yasiendelee kufanywa. Na viongozi wa dini mjiweke mbali sana na wanasiasa. Nilimwona kiongozi mmoja, shehe mmoja anajiita anaitwa Ali Kadogo, anatembea na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na yeye shehe anasema, na huyu kijana namfahamu, alikuwa mhubiri wa dini. Sasa nikajiuliza, kama umeshindwa kuhubiri dini, siasa utaiweza? Umeshindwa kuambia ukweli watu kwenye dini waache dhambi, siasa utaiweza? Nikamwambia wenzangu, hii ni njaa. Huyu kijana ana njaa, sio siasa, ni njaa. Ina maana waumini wake ameshindwa kuwalisha maneno ili wampe sadaka akidhi njaa yake, kenda kwenye siasa akaokote hela za wanasiasa. Kwa mimi nasema viongozi wa dini wanaofanya hivyo ni njaa, wala Mungu hakutuambia tuyafanye hayo. Ni hivyo kakaangu.